Hatari sana, brandi kubwa, mtu mbaya kabisa. Bwana, huyu ndio producer wangu ambaye amenifanya mimi nisikike baada ya kutoka kule kwenye moto. Maana nilikuwa motoni, lakini baada ya kutoka motoni huyu bwana akanitengenezea mazingira, nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo huyu mwenyewe mazingira naye katengenezewa na kaka mkubwa hapa nyuma, anaitwa Mazuu. Shika dada duniani, shika wewe. Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimu njia nyororo, yani nyororo tunaheshimu njia ile, kwamba Max katengenezwa na Mazuu na Max kanitengenezea nyimbo nzuri, zimefanya vizuri, ndio zinafanya naishi, nafanya maisha yangu. Ndio maana alivyoniambia birthday yake nataka ifanye kama sherehe, yani afurahie aje kufanya hapa. Nimekubali. Mimi kesho saa 11 nasafiri, na jana nilikuwa na kazi nyingine lakini nimekuja. Nikimaliza nimemuomba nifanye mimi ndo wa kwanza niende, wengine wabaki wafanye. Kwa upendo na kwa nguvu zake ambazo anawekeza, na meneja wangu John Sabila, harakati za Bongo katika 1 and 2 na DSQ kutoka Magic FM. Hala wakikutia doa nitakupa jikimani, bado nipo nawe hazira kwa fanani. Wakikutia doa nitakupa jikimani, bado nipo nawe hazira kwa fanani. Nasema kuza unanipetipeti kwenye bedi sichoki. Shika DJ SQ, mbona na mapepe mawenge ya nini? Nasema bibi umenichanganya changanya mpaka asema baby oh, umenichanganya changanya wengine. Nasema bibi umenichanganya changanya mpaka asema baby oh, umenichanganya changanya wengine. Sarafina, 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 hakuna pendaye bure kwenye fundo. Kibenteni sijazoea kufukiwa ndani. Kibenteni utafute wenye kuna mimi. Bwana, asanteni sana mradi kubwa, duka kubwa, ukitaka kupendeza muone mwana huyu anaitwa mradi kubwa, yuko hapa. Wapi? Maxmaizer. Bwana, asante sana mwanangu, mimi naenda kupumzika kidogo, saa 11 unajua.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.